La kusema nitalipata. Nitalipata kwa uwezo wa Mungu. Na niendelee kusisitiza ndugu zangu, tunapokutana hivi, iwe ni njia mojawapo, nawaambia kwa nia njema kabisa. Hapa tulipokanyaga kwenye ardhi, kuna watu walikuwepo wakisema sauti dunia inatikisika, wakisema neno Bukoba inayumba. Leo watu wale hawapo, wako ndani ya ardhi. Mimi na wewe ni nani kubaki? Kumbe Mungu ametubakisha mimi na wewe. Kwanza tusameheane. Hakuna aliyekamilika. Wanakwaya hawa ambao nilikuwa nawazungumza kila mara naona wanapopambana, na nawashukuru sana wanakwaya wangu, Mungu awabariki. Na niko na ninyi mnajua siku zote. Lakini tunapotokea kwenye mitanga kama haya, kwenye sherehe, tunaondoka na nini? Mungu amekuacha mimi na wewe kupitia kwenye msiba huu, tusameheane. Wewe ukamtaka Mungu, kampenda Mungu wakati umpendi jirani yako. Wewe nawaomba wanafamilia, msiba huu ambao umetuita kuja kuanua matanga ya mpendwa wetu, niombe wale ndugu zangu, majirani zangu, marafiki zangu, tunatokea maeneo tofauti, msiba huu tunapoondoka twende tukiwa kitu kimoja, tusameheane. Ili Mungu akikuita jioni, akiniita mimi jioni, tusiondoke na vitu kifuani vya kuchukiana kwa sababu ya dunia. Dunia si mali yetu, tunapita. Tupo, tutapita. Watakuja wengine, watapita. Kwetu papo. Pahala ambapo ukiingia utoki mpaka Mungu atakapokuwa ameamua mwenyewe. Kwa hiyo mwenyekiti wa Kigango, mimi naunga mkono shughuli iliyofanyika, na niwaombe ndugu zangu wote wanafamilia na majirani na viongozi wa serikali ambao mmekuwepo, tuimarishe upendo kama nilivyosema. Lakini nitoe wito, watoto waliobaki hawa sio mali ya mama sasa, sio mali ya bibi, ni watoto wetu sisi. Au ndugu zangu, uongo? Yaani upate shida kuona unakula chakula kizuri, ukumbuke huyo ambaye tumekuja tunalia ameondoka. Chakula kile kizuri kikunige tukakitakuita oye okake, walete watoto hawa. Hiyo ndiyo kumkumbuka zaidi kuliko mambo mengine yoyote. Tuache kuita watoto wanaoondokewa na wazazi watoto. Hakuna mtoto wa mtaani, kuna watoto wa mwanadamu. Sawa ndugu zangu, hakuna watoto mtaani, kuna watoto wa mwanadamu. Leo bahati nzuri bi mkubwa hapa tumekuja kuanua matanga ya mwanaye. Mimi na wewe tujiulize, tutafia wapi? Kifo gani? Tutazikwa wapi? Na akina nani? Baada ya kufa kwetu familia zetu zitabaki na akina nani? Hayo maswali ukijiuliza, utapunguza mara moja majivuno, utapunguza kiburi, utapunguza tu. Kwa hiyo niendelee kutoa wito, tuendelee kuwa kitu kimoja, tuendelee kuzungumzia Kashai yetu. Mimi wanaonifahamu, dini zote ni za kwangu, au ndugu zangu uongo? Ni za kwangu, kwa sababu Mungu wetu ni huyu mmoja tu. Huyu kapita na ndege, huyu kapita na treni, huyu kapita na basi. Siku moja tu kwa Muumba wetu tumesimama. Na Mungu hatakuuliza, atakuuliza juu ya matendo uliyoyatenda ukiwa wapi? Duniani. Pointi yangu namalizia, tuendelee kupendana, tuendelee kuwaheshimu viongozi wa nchi ambao Mungu amewateua wawepo, kwa sababu viongozi wote hawa ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Kama rais wetu mpendwa Dr. Samia ni mteule wa Mwenyezi Mungu, kama mheshimiwa mbunge wetu ni mteule wa Mwenyezi Mungu, kama mimi, kama mwenyekiti wa mitaa ni wateule wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila ufalme uliopo duniani unatoka mbele za nani? Mbele za Mungu. Tukiwa kitu kimoja, tukasikilizana, tukapendana, tukashauriana, dunia itakwenda, maovu yatapungua. Na kwa sababu nimewapata, nisisitize tuendelee kutunza watoto wetu. Hali iliyoko nje sio nzuri, wazazi wenzangu, sio Usimwamini mtu usiyemfahamu. Asije mtu kwako, hata kama mna ukoo, hata kama kuna nini, aidha awe ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike, usimlaze chumba kimoja na mtu usiyemfahamu. Hali imebadilika. Sawa ndugu zangu? Yaani awe mtoto wa kike au wa kiume, hali sio rafiki. Tunapata kesi nyingi sana, na wengine mnashindwa kusema kwa sababu anayekuwa amefanya tukio hilo ni mjomba wa mtu, ni mdogo mtu, mpaka mtoto anaoza, kwa sababu familia inakataa kusema, isiye nini aibu.